Eneo bunge la Kwanza ni eneo ambalo limetelekezwa na viongozi kwa miaka na mikaka, wakazi wakizidi kuhangaika sababu ya ukosefu wa lishe, miundo msingi pamoja na ajira. Idadi kubwa ya wanafunzi wamesusia masomo katika eneo hilo sababu ya umaskini, haswa kwa upande wa wasichana hukosa vifaa muhimu vya matumizi kama vile visodo, jambo ambalo Allan Chesang amejitolea kuwakabidhi wengi wao katika shule tofauti eneo bunge la Kwanza.
Tumekuwa na programs ya kupeana sanitary towels katika mashule kwa wasichana. Hii unapata pia inafanya wasichana pia hawawezi enda shule, hawawezi enda kusoma kwa sababu wako na aibu. Wanakaa nyumbani kwa sababu wako na aibu kwa sababu ya hii period ambayo huwa wanakuwa nao ya mwezi. Sasa tumekuwa na hizo programs ya kupeana sanitary towels kwa watoto.
Kukithiri kwa umaskini kumepelekea wengi wao wasiweze kumudu gharama ya matibabu, huku idadi kubwa ya watu wakipoteza maisha yao, jambo ambalo Allan Chesang amejitolea kwa moyo wake wote kuwapa wakazi hao matibabu ya bure.
Kitu moja ambayo imenipendeza kwa Allan ni kitu ambayo ametufaidisha kule mashinani, medical camps ambaye alileta madaktari, free check-up ya cancer, prostate na mambo mengine ambayo kama pressure, sukari, alileta madaktari.
Afya ya watoto wadogo imedhoofika, wasijue wamtegemee nani, wengi wakilia kwa uchungu kutokana na kuathirika kwa funza waliowavamia, hali ambayo ilimbidi Allan Chesang kuwasaidia angalau waishi kama watu wengine. Kwake Chesang, afya ya watoto wachanga ni ya dhamana, ndiposa akaanzisha matibabu ya bure ya upasuaji kwa watoto ambao wana shida kwenye midomo yao.
Tumekuwa pia na medical camp ile ya cleft lip, ambayo kuna watoto ambayo wanazaliwa wako na shida ya labda lips zao zimepasuka katikati. Unapata watoto kama hawa wamekuwa wengi sana kwanza. Juzi wiki mbili iliyopita nimekuwa na medical camp pale District Hospital ambaye nimeprovide operations ya hawa watoto katika si Kwanza peke yake, lakini katika Trans Nzoia mzima. Hata wengine wametoka Eldoret, wengine wametoka Kericho, na ningependa sana niambie kila mtu ya kuwa hii ni project ambaye naifanya Kenya mzima, si hata ya Kwanza peke yake, kwa sababu hawa watoto nataka waone kiangazi pia, wacheze, wacheke kama watoto wengine, because hawa watoto wetu ndio future ya kesho.
Kando na kuwasaidia wakazi hawa, amejumuika na kina mama na vijana ili kuwapatia mafunzo jinsi ya kupigana na umaskini huo ambao umekuwa donda sugu katika eneo hilo, pamoja na kuwapa vyakula kina mama ambao hawajiwezi. Chesang kama mpenda masomo na michezo, amezuru shule nyingi na kuwapa wanafunzi motisha kama vile kukuza vipaji vyao, hata kuwapeleka wanamichezo wengi kupata mafunzo ili kuboresha talanta zao siku zijazo.
Wanakaaji wa Kwanza tuko na bahati, ni kwa sababu tumepata mtu ambaye he has a big heart for people na hana ukabila. Kitu ya kwanza, anaingia kwa jamii zote, ameingia kwa jamii za Waluhya, ameingia kwa jamii za Wakikuyu, ameingia kwa Wakalenjin, ameingia kwa Waturkana, kila familia ameingia ili akiweza kuinua familia hizo.
Kwa muda mrefu wa Kenya tumefungwa minyororo ya ukabila, na huyu bwana Allan amekataa kusikia ile sauti ya watu wa zamani ya kuweka kwenye chama ya kiukabila, yani kugawanyisha wananchi ili kiongozi aweze kuwatawala jinsi anataka. Allan amekataa hiyo mambo na amesema yeye anasimama kidete kama yeye. Tumwangalie yeye, si tuangalie mambo ya chama, bali tuangalie yeye na yale ambayo anataka kufanyia Kwanza.
Ukosefu wa ajira imefanya watu wengi kujitosa kwenye sekta ya bodaboda, wengi wasiweze kumudu gharama ya kupata leseni. Vilevile Allan Chesang amewasaidia wanabodaboda wengi kupata leseni pamoja na kuwahamasisha wanabodaboda hao jinsi ya kujitafutia pasi na kuajiriwa. Awali wakazi wengi kama vile eneo la Lessos wamekuwa wakipitia changamoto ya barabara mbovu yenye vumbi. Chesang ambaye anajali afya ya wakazi hawa alimwaga maji kwenye barabara hiyo ili kupunguza vumbi iliyokuwa inaathiri afya yao pamoja na biashara zao.
Unapata hizi barabara zile mbaya, nimekuwa tukimwaga maji kwa hizi barabara za vumbi ili watu waweze kukua na health nzuri, watu wasiweze kugonjeka. Tumekuwa tukimwaga maji tu kwa saa hii kwa sababu hatuwezi fanya mingi saa hizi, lakini wakati tunachukua uongozi, nikichukua hii uongozi nita make sure tuna push hii mnada hata kwa bunge ya kuwa eneo bunge la Kwanza, hata hizi barabara ziwekwe lami katika constituency yangu.
Allan Chesang ana ndoto ya kuibadilisha Kwanza, na iwapo wananchi watampa fursa, basi mabadiliko ambayo yamekuwa yakisubiriwa itawadia.
Na kwa wakaaji wa Kwanza, mimi kama Allan Kiprotich Chesang ninaomba tarehe 8 mwezi wa 8 tujitokeze sisi wote, mujiunge, musimame na mimi, na mimi nitawafanyia kazi, nitakuwa project yenyu, tubadilishe Kwanza.
Wana Kwanza kweli, ni nini ingine tunahitaji? Tumeumia miaka 5, tumeumia miaka 10, lakini nataka niwaombe kwamba mwezi wa 8 tarehe 8 2017 historia iandikwe kwa maandishi ya dhahabu kwa kuchagua Allan Chesang.
Yote tisa kwa wakazi wa Kwanza, wakati wa kuiponya Kwanza umewadia Agosti 8. Allan Kiprotich Chesang, dawa ya Kwanza.